لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakumbusheni, najikumbusha nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kwenye takwa Allahi na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Huyo alifaulu, amepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ya leo insha Allah, jambo muhimu sana ya kuzungumziwa ambayo ikiwachwa hivi hivi adhabu na ghadab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaweza kututeremkia anytime. Sasa ni muhimu insha Allah kueleza ni vipi jambo kama hili Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikurubie zina. Hakusema musifanye. Mimi nikikwambia usikurubie kule, manake hata karibu yake usiende, kuna machafu na mabaya. Innahu kana fahishatan, ni machafu, yalikusanyika machafu yote. Wasaa sabila, na ni njia mbovu ambayo itakupelekea kufanya maovu na machafu mengine. Insha Allah kwenye khutba yetu tutazungumzia zina. Wama adraka mazina, leo ambao imeenea leo, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watu, subhanallah. Insha Allah tutaangalia sababu gani zinachangia mtu kwenda kufanya zina, madhara gani yasababishwa na zina, mtu akifanya apatikana na nini, mujtamaa unapatikana na shida gani ikiwa jambo kama hili limeenea. Lingine, kaifiyatu takhallus min zina, wewe kama ni maradhi yamekupata kwa jambo kama hilo, utajikinga vipi, utajihifadhi vipi wewe na jambo kama hilo, na mujtamaa, watu, jamii wataweza kusaidia vipi jambo kama hili lisienee, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zisije zikateremka. La mwisho, aliyofanya machafu kama hayo aweza kutubia vipi, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi? Ndiyo insha Allah itakuwa khutba yetu leo biidhnillahi alkarim. Allah Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake, wala taqrabu zina, musikurubie, ni jambo lilochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aghyad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi jambo kama lile, na kumwona mu'min kwamba yafanya jambo kama lile, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuona wivu daraja ya mwisho. Kwa ajili ya hivyo ndiye amesema mkae mbali nayo. Na mwenye kuwa yafanya jambo kama hilo, wakati anafanya ile imani yake yapokonywa. Subhanallah, ile imani yako wapokonywa. Waonaje ukifa hivyo? Ukiondoka duniani, kuna moja alioverdose maskini madawa ya kumpa nguvu za kiume, akaanza kufanya machafu na zinaa, huku moyo ukasimama na huku yafanya maasi na zinaa.
Amekufa njia hiyo, na wewe hujui hata dakika 5 kwamba utaishi duniani. Dakika 5 wewe ukiweza kunipromise kwamba mimi dakika 5 zijao nitakuwa hai, wewe ni mrongo basi. Hakuna ajuae. Kuna ngapi? Nenda kwenye YouTube, kuna shekhe ameanza kutoa khutba, wallahi hakumaliza, amemalizikia pale pale. Mtu ameanza kuswalisha hakumaliza, amemalizikia pale pale. Mtu ameanza kuswali yuko kwenye sujuda, amemalizikia pale pale. Na wewe waweza kuanza machafu na zinaa, ukimalizikia pale pale utakuja kufufuliwa na machafu yako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hali yako itakuwa vipi? Wewe imani yako kupokonywa ni jambo la sahali, si mchezo ndugu yangu. Ukifanya zinaa imani yako basi Allah subhanahu wa ta'ala amrisha malaika wakupokonye mpaka umalize uchafu kama ule, ndio upate uregeshewe ile imani na ile hofu na ile mahaba Mwenyezi Mungu uregeshewe. Ndio masahaba wengine alisema ni Mwenyezi Mungu kutaka yeye sasa kukuregeshea ama asikuregeshee. Naam, ayuha alahbabu fillah, ni sababu gani zinasababisha maradhi kama haya ya zinaa kuenea? Kitu gani kinachangia kwa watu wenyewe, kwa jamii? Ni mambo gani yasababisha? Ukijua causes utaweza kutafutia dawa, solutions. Ikiwa maradhi wewe umekwenda kwa daktari, waambia mimi sina chochote, atakutibu vipi? Lakini ukiambia mimi naumwa hapa na hapa na hapa na hapa, atakuja na solution. Tukikubali kwamba maradhi yapo, shida kama hii iko, ndio tutaitafutia solution. Sababu za mambo kama haya kuenea kwenye jamii nini, ndio tutaeleza insha Allah taala, na tutachangia vipi sisi kama mujtamaa, kama jamii, ya kumaliza na kuondoa mambo kama hayo insha Allah taala. La kwanza, ayuha alahbabu fillah, kwamba zinaa ni kwenye madhambi makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyataja mambo mawili makubwa sana, la tatu akalitaja kwamba ni zinaa. Ya kwanza ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili kuua watu. La tatu kwa madhambi makubwa ni zinaa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema nini? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ambao hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui mtu yoyote isipokuwa kwa haki. Wewe ni mkubwa ama ni kadhi ama kuna ile hukumu ya Kiislamu, mtu ameua na wewe umeamrisha yule mtu kuuawa, ile ni kwa haki, yule aliua na yeye lazima auawe. Lakini kuua hivi hivi ni madhambi makubwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuja baadhi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alisema wala yaznun, wala hafanyi zinaa. Angalia dhambi la tatu kubwa kabisa baadhi ya shirki na kuua ni zinaa. Alisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya haya machafu kama haya ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kuua kwa dhulma ama kufanya zinaa, yalqa athama, atakutana na madhambi makubwa. Yudhaaf lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mtu ambayo yuafuata raha ya nusu saa aende ajiharibia akhira yake. Utapata raha za nusu saa, lisali moja na kila kitu, lakini ujue umepata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejinunulia moto. Naam, nini yasababisha ayuha alahbabu fillah zinaa kuenea? Ni watu wenyewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tungefuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo kama hili halingekuwa laenea. Allah Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake ni nini? Alisema, qul, ewe Muhammad, waambie, lilmu'minina, waumini wa kiume, na mali nyingine ya wanawake pia, ghuddu min absarihim, macho yao wayateremshe chini kuangalia, si kuangalia huku na huku Ni kwenda kusikiza machafu. Zina ya moyo ni kwenda kusengenya, kufanya machafu. Zina ya tupu yako ni kwenda kulala kwa haramu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sema macho yenu muyapeleke chini, min wayahfadhu furujahum, wazihifadhi tupu zao, wasizitumie isipokuwa kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba mtu akilala na bibi yake kwa njia ya halali ni ibada, yuwapata thawabu. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, baada ya kwamba wapata raha na thawabu pia wapata? Akamwambia, je, ukifanya kwa njia ya haramu siwapata ikabu kwa Mwenyezi Mungu? Basi ukifanya kwa halali ni ibada, wamhifadhi yule mwanamke kufanya zina, wajihifadhi wewe kufanya zina. Sasa kwenye kuteremsha macho yetu inakuwa ni sababu ikiwa adam ghaddu albasar, kwamba macho sisi yako tayari kufanya zinaa, kuangalia atakaye kupita, kumwangalia juu mpaka chini, ni moja yenye kuchangia kwa ni sababu ya zinaa kuenea. Sababu ya pili, jamii waweza kupunguza mambo kama haya. Taakhiru zawaji shababi washabat, wanaume kuchelewa kuoa ama baba kumchelewesha yule mwanamke kumwozesha, kumtoa, ngojea yosoma, ngojea nipate kazi vizuri manzo, ngojea hichi, ngojea kile. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, ikiwa hawana uwezo huyo, Allahu subhanahu wa ta'ala atawafungulia. Mwenye kutoa riziki ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Si ningojee ningojee ningojee, zile shahawat ambao matamanio ya nafsi, mwili una lazima ukibalighi ya kupeleka mbio zile hormones na nini, ukikosa njia ya kuzitoa kwa halali utatafuta njia ya kuzitoa kwa haramu. Lazima ni mtu kujibidiisha kwamba akitaka kujihifadhi ama baba akitaka kumhifadhi mtoto wake wa kike ni kujaribu haraka haraka, inshallah ikiwezekana kumwozesha apate yale matamanio yake, ayapate kwa njia ya halali. Ya tatu yenye kuchangia zinaa ni wanawake. Khuruju nisai mutaattirat ariyatun kasiyat, kasiyatun ariyat, ni kwamba wanawake wajipake maudhi, wapake mautur, wafanye watoke nje na wamevaa nguo kasiyatun ariyat, waona mpaka ndani wewe. Na mwanamume wewe ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uambiwe na mke wako uende uninunulie buibui la see-through. Watu yahusu nini kuangalia ndani? See-through ya nini? Wewe uchukue na pesa na ufanye na kila kitu, waenda kumnunulia yule bibi yako see-through na apite. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wanawake wenye kujipakapaka mautur na kupita mbele ya watu ni kama wamefanya zinaa. Ni sababu ya fitna ya watu kwenda kufanya zina. Muone mtu hivyo na kila kitu, ulikuwa hata huna hamu kamwe, apite hivyo amejivalia nguo zimemshika shika na yuonekana kila kitu, ya kuchangia wewe kwenda kufanya haramu. Na yeye mwanamke kama huyo atapata fungu lake ukienda kufanya haramu. Sasa ni wewe mwanamume, ni sisi kuhakikisha kila mmoja akimhifadhi yule mke wake, kumwambia hakikisha nguo ukivaa uvae vizuri, kutoka tu ovyo ovyo. Waqarna fi buyutikunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaeni nyumbani kwenu. Wala tabarrujna tabarruj aljahiliyati aljahiliyati alula. Lingine ayuha alahbabu fillah, lenye kuchangia zinaa kuenea, ikhtilatu almar'ati birrijali alajanib, watu kuchanganyika changanyika wanawake na wanaume, kukaa tu hivi hivi, yaanzia kutoka udogoni, mtoto achanganyishwa skuli za kiume na kike, hata mtu hajali, yaendelea tuwe baba mtoto wa kike na kiume wakaa next to each other skuli, hata una habari wewe. Wallahi, alionekana mtoto miaka 12 yuko chooni na msichana miaka 13 wanafanya sex, chini wazungu na Hilo anawaambia wadhania wawe vipi, hormones ziko juu sana, wafanye nini sasa? Wachilia mbali mambo kama hayo. Wewe mzazi uliochangia kumpeleka, wachanganyike kutoka udogo. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwenye kulala mtoto wako wakifika age ya 10 hapo toka 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muweke mbalimbali toka wakiwa wadogo. Wewe wakiwa wadogo ujali, bora mtoto wangu wa kike asome, bora awe dokta, bora awe hichi na kile, atakuwa. Lakini yakikupata machafu ambayo hutoridhika nayo, mmoja mwenye kuchangia ni wewe. Lingine, ayuha alahbabu fillah, zimeenea ni wanawake na wanaume mpaka kwenye ma swimming pool, kwenye mambo, kwenye maharusi, wengine hawajali watu wanacheza, ni Waislamu, hawajali watu wanachanganyika. Inachangia kwenye mambo kama haya machafu. Umzoee mtu pale, uende mwanzo yaanze kwa nini? Kwa smile tu, amsmailia, alafu mwangalie, alafu mpe namba, alafu mkutane, alafu na machafu mengine yote yafuatilie. Umeanza tu kwa salamu na tabasamu, mchezo mchezo tu. Sheitani yapenda jambo kama hilo, yakupambia. Lingine ambao lachangia, ayuha alahbabu fillah, zinaa kuenea na machafu kama haya, alkhulwatu bil ajanibi wal aqarib, kuwa peke yako wewe na watu ambao ni maajnabi wako, si familia yako, si maharimu wako. Wewe wafanya kazi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanamke yoyote akiwa na mwanamume peke yake, watatu wao ni shetani. Atakupambia juu chini, wallahi una mke mzuri, awe mwanamke tu kihivi hivi, atakupambia juu chini mpaka kuangushe kwenye lile shimo. Kukaa peke yako na mwanamke ambayo si maharimu yako ni moja kwenye kuchangia zinaa kutokea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mambo kama hayo. Moja kwenye wasahaba Madina alimwambia, ya Rasulullah, alhum, je, shemeji ni vipi mtu kuishi na shemeji yake nyumbani? Alisema alhumul maut, shemeji ni mauti, hakukubaliki kwenye dini ya Kiislamu. Niko nyumbani mimi na yule brother wangu aishi na mimi, awe nyumbani na mke wangu na kila kitu, hakukubaliki kwenye dini. Ni ajnabi yake, si maharimu wake. Angalia dini ikikataza chochote ya kusaidia wewe. Kisa kilotokea moja kwenye nchi za Kiarabu, bwana mmoja kijana wake alipokuwa mgonjwa kupeleka hospitali, akaambiwa emergency yatakana damu. Kutafutwa, akaambiwa mwiteni babake tuangalie ile damu yake kama na yake yafanana, apatiwe hii, afanye donation ya damu mara moja, mtoto wake a survive. Kuchukuliwa ile damu ya babake, inaangaliwa na ile DNA haifanani kabisa na yule mtoto. Yule mama akaulizwa, huyu nani? Akasema ni babake. Akasema la, waleteni, una watoto wangapi wewe? Akasema na watano. Waleteni wengine. Wakaletwa kupimwa wote watano, hata moja si baba yeye. Akaulizwa yule msichana, yule mama, wewe, akaulizwa yule baba, hawa ni watoto wako? Naam, ni watoto wangu. Wewe ishi na nani? Sisi nyumbani ni sisi watoto hawa watano, mimi na ndugu yangu. Yuko wapi huyo ndugu yako? Akiletwa ndugu yake kufanya blood test, kumbe watoto wote watano ni wake, hata mmoja bwana mkubwa si wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, ndio mtu kwamba hakujali, ukianguka kwenye lile shimo ni wewe sababu na ni wewe kulaumiwa. Lingine, ayuha alahbabu fillah, na usidharau wewe mtu mwanamume kukaa mpaka na mfanyakazi wako peke yako nyumbani ni moja kwenye sababu la kuangukia kwenye shimo kama hilo. Ni mwanamke, usimwone wampa mshahara ama ni duni ama nini. Wangapi walipatikana kwamba walilala na yule mfanyakazi wake? Ni wengi. Ni mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wawili tu, mwanamume na mwanamke akikutana, watatu ni shetani yuko tayari kupamba, akupambie, amwanzie hivi, niletee hiki, niletee kile, mara ghafla pop yatokee yaende kutokea. Ni sababu ya kuchangia hayo machafu. Lingine, ayuha alahbabu fillah, La kuchangia machafu kama haya kutokea, na wazazi lazima waangalie mambo kama haya. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah, usiku alikuwa akitembea Madina alipokuwa ni khalifa. Mara yuwatembea akasikia sauti ya mwanamke yuwazungumza na kitanda chake, yuakiambia kile kitanda, wallahi mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mambo ya kiajabu yangetokea hapa juu yako leo. Kusikia hivyo akakimbia kwa binti yake, mke wake Mtume Sayyidatina Hafsa radhiallahu anha ardaha, akamwambia, je, mwanamke aweza kustahimili mpaka muda gani? Akamwambia mpaka miezi 4, baada ya hapo hawezi. Sayyidina Umar alikuwa akatoa amri wale walioko kwenye jeshi, baada ya miezi 4 waregee wawe na wake zao kwa hifadhi na zinaa. Leo mtu binti yako ataolewa, mume amekwenda kama ni Dubai, kama ni wapi, ni Qatar, ni wapi, aende mwaka, aende miwili, wengine mpaka mitatu, alafu aje wiki moja tu, maskini huyu akae tu amngojee. Ni moja yenye kuchangia kwamba yule mwanamke ana mahormones, ana yale matamanio, ni moja kwenye kumsababisha wengine watajua kwamba huyu mume wake hayuko. Wallahi kuna wengine hapa hapa mwanamke bwana hayuko, yuatuma pesa, renti zalipwa, chakula chalipwa kule, kumbe bwana ni mtu mwingine. Mtu mwingine Muislamu mwenzako yuaishi kwako nyumbani, lakini waja watu wote akilala usiku, alfajiri mapema yuatoka. Na nani amechangia? Ni wewe mzazi. Ukijua kama hilo lazima uliangalie, umwite, mwambie kumwacha miaka 2 wamaanisha nini? Wewe bwana, kumwacha mke wako miaka 3 wampendelea nini? Dini haikuamrisha hivyo. Naam, ayuha alahbabu fillah, hizo ndio kwenye sababu za kusababisha zinaa. Lingine ni rufaqau su, kuwa na rafiki mbaya atakuangusha kwenye shimo kama lile. Njoo bwana, nimepata wawili bwana, tuweza kufanya hivi bwana na hivi na vile na kila kitu. Rafiki mbaya akupeleke mpaka uangukie kwenye zinaa. Uhakikishe ukiwa una rafiki mbaya ukae mbali na yeye, ni moja kwenye kusababisha kupata hizi laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Madhara gani ambayo yapatikana kwa yule mwanamke aliyofanya zinaa ama yule mwanamume na kwa jamii? Kuna madhara gani ambayo yapatikana mambo kama haya yakienea? Ya kwanza ni yeye yule aliyofanya, awe mwanamke awe kiume, madhara yapatikana na adhabu hapa duniani na akhira, alajilatu walajila. Kuna nyingine utazipata hapa hapa adhabu yake ya kufanya machafu kama hayo zinaa. Kuna mwingine Allah subhanahu wa ta'ala kuwekea akhira. Ya kwanza nini kwa yule mtu mwenyewe? Ya kwanza ni kwamba ni maradhi, al-amrad, maradhi sampuli sampuli. Dakika 10 za raha zitakuletea maradhi, magonjwa miaka 10 hayawezi kutibika, miaka 20. Na hapo umepata hapa, kuna ya akhira pia yanakungoja. Dakika 10 tu ni kama Visa card, buy now pay later. Utaona raha zile starehe, lakini kuna kulipa ndugu yangu. Ni kama supermarket, ukichukua kila kizuri wewe, kuna pale kashia kungojea, you must pay now. Huwezi tu kutoka. Umeona raha kuzichagua basi, lakini kule wangojewa. Na wewe umeona hizi starehe za nusu saa, leo kesho, kuna Allahu subhanahu wa ta'ala ya kungojea, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Madhara mengine maradhi, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba wewe jamii watakuangalia vipi kama mwanamke ama mwanamume ambaye ako na AIDS. Umekwenda ukapata raha za nusu saa kuifuata ile nafsi yako. Moja kwenye hadafu kubwa, lengo kubwa la mtu kufanya machafu yale ni kuona raha na starehe za nafsi yake, lakini Mwenyezi Mungu huzigeusha zile raha akazifanya ni maradhi na magonjwa na adhabu na iqab. Watu watakuangalia vipi wewe? Mwanamke aliyofanya akafuata hizo starehe za dakika 10, nusu saa na kila kitu, ukijua yeye aliteta na yule mwanamume aliyofanya na yeye, wewe uliojua kwamba ana AIDS utakwenda kumwoa? Ashajiharibia maisha yake yote. Huyu aliyokuwa na AIDS mwenyewe akafuata zile raha za nusu saa, Zingine hazifanye. Over 80% ya watu ambayo wanakuja kutumia emergency contraceptives, dawa za emergency, yule mtu asipate mimba, yule mama ama mtoto wa kike, waambiwa 80% sababu ni split of the condom, ile condom ipasuka. Wewe utajiaminia maisha yako yote kwa kile kiplastiki ambacho kisothi, upate madhambi, upate ghadhab za Mwenyezi Mungu, upate adhabu siku ya Kiyama, ufedheheke hapa duniani wakiamini kile. Na over 80% watu wakija kwambia ni sababu ile condom imesplit ama imetoka, na kudarana tu ile tayari maradhi yamekupata. Lingine, ayuha alahbabu fillah, watu wenye kuwa kudumia kufanya haya mambo machafu, azina ni haya mambo matatu. Azina yakhribu albina, mwanadamu sura zake zabadilika, yule mzinifu hatakuwa na yule sawa sawa ambao anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambao anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe umeona maradhi machafu kama hayo, infection peke yake, ukapata kukohoa, ile immune system yako imekufa, ya kuua ya kumaliza. Azina yakhribu albina wa yuqassiru al-umr, umri wako utaona wewe miaka mingapi utaishi, miaka mingapi. Na ukishapata ile AIDS ni kama stamp of death, stamp of death. Nilikuwa mahali na madaktari, kuna mtoto wa kike hivi alikuja, alisema mimi jana nimelewa na kuna mwanamume amelala na mimi, sasa nasikia rumors kwamba ana AIDS. Mimi sasa itakuwaje, nifanye nini? Na huku yatetemeka. Akasema na wala sitaki familia yangu wajue. Subhanallah, wakitojua leo ni kama mimba, mtu kubeba mimba leo utaki watu wajue, kesho wasijue, siku moja lile mimba litajitokeza ionekane na kila mtu. Ambia ni moja kwenye sababu, wewe utajua mwenyewe, utaambia vipi. Lakini ukishalala na yeye asema sijui ametumia protection, mimi nilikuwa nimelewa. Kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuna kheri na wewe, na kila jambo amekukataza ni kuna kheri na wewe. Ayuha alahbabu fillah, na watu azina yakhribu albina, zile sura za mzinifu si sawa na sura za mtu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuqassiru al-umr, umri wako wapungua, miaka 20, 30, mara 32 umewacha watoto, mwanamume amekufa na mwanamume na mwanamke amekufa pamoja. Wa yurithu al-faqr, na yule mzinifu Mwenyezi Mungu amletea ufukara. Kufanya zinaa si kama kuacha pesa kidogo, kwenda hoteli ni pesa, kumchukua yule mwanamke clubbing ni pesa, kufanya haya ni pesa, na madawa ni pesa na kila kitu. Wa yurithu al-faqr, itakumaliza. Lingine, ayuha al-ahbabu fillah, ile aibu ambayo leo umeambiwa kuja nyumbani baada ya kwenda hospitali kwamba wakohoa tu wewe umefanywa blood test ukaambiwa uko na HIV AIDS. Kuja nyumbani wewe kuambia wale wazazi wako ile aibu, na wewe aibu hiyo utaishi nayo mpaka uondoke hapa duniani, kwa ile nusu saa, raha ya nusu saa. Ingine, ayuha alahbabu fillah, aljamu baina jarimati zina walqatl, madhara makubwa ni kwamba wewe uliozini utafika hadi kwamba kutaka muua yule mtoto wa haramu huko nyumbani. Zina umefanya na huku wataka kumtoa kumsafisha yule mtoto, hukujua mpaka baada ya miezi miwili mitatu, mara mgonjwa ukapelekwa, ukipima una mimba, ukiangaliwa huyu hajulikani baba ni nani, lazima atolewe. Atafanya wengine hutaka kumtoa. Hapo umekusanya zina na umekusanya qatl, umemuua yule kiumbe. Ungemwacha hapa angekuwa jarima kubwa, ni madhara makubwa. Lingine, ayuha alahbabu fillah, adh-dhulm. Wewe mwanamke uliolewa, mume wako hayuko, ukalala na mwingine, ukazaa mtoto wa haramu, humwambii wenyewe, alafu huyo mtoto baba mwenyewe ambao ni mume wako afe, yule mtoto aje arithi, ni haramu. Zile si pesa zake, yuwaibia wale ndugu zake ambao hata si ndugu zake. Wewe ulikwenda ukamsingizia yule baba kwamba ni yeye ni baba, na wewe kumbe umelala na mwingine. Ile ni dhulma, dhulmu dhulumatun yawm alqiyama. Ingine, ayuha alahbabu fillah, hayo ni hapa duniani.
al-ajila, kuna mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea akhira, ghadabullahi wa adhabuhu, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu ya hawa wenye kufanya machafu kama haya. Lingine, ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa al-Isra wal Mi'raj aliona mtu amewekewa nyama mzuri na nyama chafu inaonuka, akaanza kula ile nyama chafu. Akamuuliza Sayyidina Jibril, nani huyu? Amefanya jambo gani ndio Mwenyezi Mungu muadhibu hivi? Akaambia huyu ni mtu ambaye ana mke wake wa halali, huenda hulala na mke wa haramu, basi mambo kama haya yangojea siku ya Kiyama. Waliyadhu billah. Raha za dakika kidogo tu, uende na machafu hayo yote uyakungojee. Ama shida kwenye jamii, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alisema, ma dhahara riba wazina fi qaryatin illa adina Allahu ta'ala bihalakiha, zinaa na riba hazitoenea mahali isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu yake ya kuwamaliza watu kama wale itashuka. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mara utasikia mvua hakuna, maji yamebadilika yamekuwa chumvi, watu hivi, watoto hawasikii, machafu yameenea. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, ayuha alahbabu fillah, madhara ya zinaa kwenye jamii, ifsadul mujtama, watu kufisidika. Wewe hujui, wataka muozesha mtoto wako, hujui nani ana maradhi nani hana maradhi. Lingine, idaatul lilansab, kwamba hatojulikana kwenye jamii, hatojulikana baba nani. Mara mtu ana watoto, mara hata baba hajulikani nani. Inaleta madhara kwenye jamii. Lingine, madhara makubwa kwenye jamii, aladawatu walintiqam. Wewe nimejua umelala na sister yangu, mimi nataka nikupige, nikuumize, nikufanye. Kuna uadui ambayo huwa yatokea. Ayuha alahbabu fillah, hayo ni madhara ya watu wenye kufanya zina. Kwenye kutubia tumezungumzia sababu, tumeona madhara mabaya hapa duniani na akhera. Sasa umefanya, umeanguka kwenye shimo kama hilo, wataka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ujue kwamba yakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Alisema kwenye hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi innakum takhtauna bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a, nasamehe madhambi yote. Rejea, uwe na tauba sadiq, kwamba ni kweli toba yako imefuata yale masharti ya tauba. Allah subhanahu wa ta'ala atakubali ile toba yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisema, wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ukawa ni mkweli wataka kuyawacha yale machafu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yubaddilu sayiatihim hasanat, machafu yale yatakuwa ni sababu ya kwenda peponi kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bora ipatikane ukweli kwenye moyo wako kwamba umetaka kutubia. La kumalizia, ayuha alahbabu fillah, kisa viwili vitatu kuhakikisha zimekaa kwenye bongo jambo kama hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana alikuja kwake akamwambia, ya Rasulullah, niko tayari kufuata kila kitu mimi, lakini hili jambo la zina siwezi kuliwacha, nimelizoea. Akamwambia, sawa, utakubali mtu afanye na mamako? Sikubali. Utatenda umuumize. Utakubali ujue rumu ile kuna sistako yafanya zina na mtu mwingine, utaridhika wewe? Utakubali na anti yako? Utakubali na bibi yako ujue kuna mtu sasa kule hoteli yuko na bibi yako afanya zina, utakubali? Utaridhika? Basi akamwambia, utakaye kufanya zina na yeye ni mama ya mtu, ni bibi ya mtu, ni binti ya mtu. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, ufanye utakalo na wewe utalipwa. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ni maoni yangu mimi. Kuna mtu kijana maskini mzuri alitoka Amerika kuja hapa kutaka kuoa. Wale familia wa mwanamke wakamwambia, huyu alitembea huko uzunguni na nini, lazima tuhakikishe tumfanye test ya HIV. Sitaki tu kumpa mtoto wangu yoyote na maradhi yameenea hivi. Na yatakikana wewe kumprotect yule mtoto wako, ni haki yako uweze kuhakikisha. Akawa akasema mamake mwanamume akalia akasema, mimi mtoto wangu ni mcha Mungu, yuasali, hajui machafu haya, ndio nimemleta kutoka kule mpaka kwenu.
Ikafanywa, akasema basi kama ni hivyo na binti yako pia na yeye afanyiwe. Ikifanywa yule binti imetoka na AIDS, yule mwanamume hana AIDS yoyote. Mamake akamwambia, hewe binti yako umetuaibisha hivi, umetoa wapi? Akapimwa bikira yake iko sawa sawa. Akasema yule mwanamume ambayo nilikuwa na yeye alikuwa boyfriend wangu, akilala na mimi kwa nyuma. Waliyadhu billah. Lingine ayuha alahbabu fillah, ni mwingine. Visa kama hizi lazima tuzieleze tupate kujua. Kijana ni shekh, ni mcha Mungu mwenyewe, alimtaka mwanamume mwanamke kumwoa, akazungumza na yeye kila kitu, akamwambia niko tayari na kila kitu. Mwanamke alianza kumdaradara hivi, akamwambia wacha mimi mpaka niwe tayari nitakunini. Akamwambia hata kidogo. Yule kijana maskini kumwogopa Mwenyezi Mungu ameanza kubabaika, aona huyu amtia kwenye shimo la zina. Akamwambia yule kijana, pole, mimi siwezi kulala na wewe kwa ajili mimi nina HIV AIDS. Wallahi yule msichana akamwambia, basi mimi nilikuwa nakuogopa, mimi pia nayo HIV AIDS, siwezi kulala vizuri. Kumbe maskini alikuwa amwambia urongo kujiprotect yeye mwenyewe yule kijana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimprotect yule msichana. Akamwambia mimi nayo hiyo, hata usiwe na wasiwasi. Subhanallah, maradhi yameenea ayuha alahbabu fillah. Nyingine ayuha alahbabu fillah, kumalizia dakika moja, kuna kijana ambaye alikwenda university kusoma. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, ufanye deni utakao kuichukua utalipwa. Ukifanya zinaa kwa pesa zako kwako itafanywa bure. Huyu kijana alikwenda university, akawa yuko na wanawake wazungumza wengi, akawa mmoja wao amekubaliana na yeye mpaka akaangukia kwenye zinaa, akafanya yule msichana akachukua mimba. Akienda kuulizwa familia kumuuliza nani, akamwambia ni kijana fulani nilikuwa na yeye, yalitokea yenye kutokea, nimebeba. Alisema ndugu zake wakaja kwangu kuniambia ni wewe. Nikamwambia wallahi mimi simjui wala simjui yule binti yenu, shauri yake, wala msiniulize mambo hayo. Alisema yule kijana aliyosema hayo, yatoa kisa chake, watu wachukulia iba mazingatio. Akasema nikaendelea baada ya miaka kadhaa, nikaenda nyumbani nikamwona mamangu ameanguka chini. Kumuuliza mama kuna nini, mara amekuwa unconscious, hana fahamu. Baada ya muda akiamka yuanguka tena. Baada ya kupata fahamu akamwambia mama una nini? Akamwambia huyu jirani binti yetu sistako alichukua mimba, na huyu jirani yetu ndio alimpa hiyo mimba. Huyu akakasirika, akaenda kwenye jirani akamwambia vipi, ni wewe mimi? Akamwambia si kazi yangu wala sijui wala anasema hayo maneno yameniua, ni binti ya mtu kule university, nimwambia hainihusu, sitaki kujua wala nini. Asema nimelipiwa sistangu. Anasema Mwenyezi Mungu kutaka kunilipiza si tu hayo, mimi baada ya muda mrefu nikataka kuoa, baadhi nimeoa, baada ya masiku kidogo nikapata habari kwamba bibi yangu ni mzinifu. Akasema lakini unistiri mimi. Sikutosha, alizaa mtoto kwenye ile relationship, alifika miaka 7, yule askari amekimbia na yeye akafanya zinaa, alimrepu yule mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlipiza kwa sistake, alimlipiza kwa bibi yake, alimlipiza kwa mtoto wake. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا